Bwana apewe sifa. Sija waruhusu mshikane. Hebu onyesheni hizo pete zenu kidogo. Nyosha tu mkono tu zionekane. Mnaziona jamani? Ehe. Haya, na pete hizi ziwe ukumbusho siku zote za ahadi hizo mlizofanya siku ya leo. Tena iwe alama ya upendo wenu daima. Amen. Bwana asifiwe sana jamani. Sasa hawa waheshimiwa leo, hebu tuwawekee zuria. Tuwawekee zuria. Tunaona waheshimiwa wanawekanga mazuria, wakakanyaga kwenye mazuria mekundu pale. Sasa leo kwa heshima yao basi tutawawekea zuria jekundu hapa, inawaruhusu kupiga magoti mahali hapa. Mtumishi wa Mungu, msiniache peke yangu sasa. Karibuni hapa. Naomba hivyo vitu visogezwe nyuma kidogo. Mama wachungaji simama nyuma. Kwa kuwa Bwana Joel na Bibi Merina wamekubaliana pamoja machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hawa, na wameahidi upendo wao usio na kikomo na uaminifu kwa kila mmoja. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, natamka na nikitangaza kwamba sasa hebu shikaneni sasa vizuri, shikaneni tu. Shikaneni sasa. Natamka na ninatangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Sasa hamwachiani sasa. Sasa mtakuwa mmeshikana mpaka tutakapo kwambia. Bwana asifiwe sana. Sasa tunakwenda kuombea hao wapendwa.
Baba, katika jina la Yesu, Mfalme mwema, mwaminifu, wewe Mungu wa kweli, asante kwa ajili ya wakati huu, watumishi wako vijana hawa Joel pamoja na Merina, siku ya leo tumekuwa mashahidi Baba, wakiunganishwa kama mke na mume kwa mpango wako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaweka mikononi mwako, naomba neema yako ya kutosha na baraka zako katika maisha yao, ili Mungu katika maisha yao Bwana waone kukuona wewe, waone kabisa utukufu katika maisha yao. Mfalme mwema, watembelee Bwana, onekana katika maisha yao, wabarikie Jehova, waonekanie mfalme mwema, wapiganie Bwana, wape baraka za watoto wa kike na wa kiume pia. Asante hata kwa ajili ya uchumi wao. Mungu, tunawaweka mikononi mwako mtakatifu wa majeshi, nikiamini ya kwamba Bwana wewe uliye mwema na mwaminifu katika maisha yao unakwenda kuwaonekania. Wasaidie, wapiganie, husika na maisha yao. Mfalme wa ajabu, Mungu uliye wa kweli, Baba asante, maana utafungua milango na madirisha katika maisha yao, ili Mungu akaendelee kukuona wewe, ili wapate kutukuza na kushangilia katika maisha yao. Bwana ubarikiwe, Bwana utukuzwe, Mungu mwema. Bariki njia zao, bariki shughuli zao, bariki shughuli zao za mikono pia. Mungu na wakabidhi mikononi mwako, wewe uliye mwema na mwaminifu katika maisha yao Bwana. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na waacha mikononi mwako, nasi tunaomba na kushukuru, na kanisa kwa jumla tuseme amen.
Hujawahi kushindwa Ulishashinda mauti, matatizo yapo madogo kidogo kidogo. Naomba ukashughulike na mahitaji yetu. Yesu ukashughulike na ndoa zetu. Baba ukashughulike na watoto wetu.
Wanampenda mama.
Inawezekana kesho, kesho kutwa huyo akamgeuka mwenzake. Sasa kila mmoja ajua ataweka wapi cheti chake. Si ndio jamani? Nakuwa na kichwa moja kwamba jamani, angalieni, mimi ni mwenye haki kabisa na mambo haya na haya na haya. Kwa hiyo kila mmoja ana uhuru, atajua kule ambako ataweka wapi jamani cheti chake. Ndio utaratibu ulivyo. Bwana asifiwe sana jamani. Basi na pia namshukuru Mungu. Nafikiri sasa nimefikia mwisho. Niwatakie baraka za Bwana katika maisha yenu. Mungu awabariki sana. Amina.